Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Zanzibar, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Waheshimiwa wajumbe wa NEC, Waheshimiwa viongozi wote, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristu. Na wale ambao hatuna dini na wasalimu, shikamoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, bila kuchukua muda wako mwingi, mimi naitwa Patrobas Katambi, mwenyekiti wa Baraza la Vijana CHADEMA Taifa, mjumbe wa Kamati Kuu na mjumbe wa Kamati ya Maadili Taifa. Niko hapa Mheshimiwa Mwenyekiti kwa sababu moja tu, ni kuzungumza ukweli, na maandiko yanasema ukweli humweka mtu huru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa kufika katika kikao hiki kikubwa na adhimu kinachotengeneza historia ya nchi yetu miaka nenda rudi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli katika taifa letu mambo mengi yalikuwa yameenda mlama, lakini kama taasisi ya Chama cha Mapinduzi dosari zinaweza zikawa za mtu mmoja mmoja, lakini taasisi kuihukumu kama taasisi, na mimi kwa taaluma yangu kama mwanasheria, na ndiyo maana huwa hakuna defamation ya taasisi ila isipokuwa mtu mmoja mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo kubwa hapa ni moja. Watu tunapenda mabadiliko ila hatupendi kubadilika. Na yanapokuja sasa wakati wa kufanya mabadiliko, ndipo hapo utaona mikwaruzano inakuwa mingi, maneno mengi na friction zinakuwa nyingi. Ni kwa sababu tunapenda mabadiliko ila hatupendi kubadilika. Naweza nikatoa mfano mmoja, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba tunaamini Watanzania kwamba kwa sehemu nyingi labda pengine ambao hawaamini katika dini, mtu anaweza akatumia hilizi. Lakini hilizi ni imani tu kwamba hilizi inamlinda mtu. Lakini ukienda katika logic na critical thinking, ukafikiria nani anayemlinda mwenzie kati ya hilizi na mtu, utajikuta wewe ndio unailinda hilizi, kwa sababu utalazimika kila saa kuiangalia kama ipo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli ni kwamba nchi yetu hii imeingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa. Na katika mfumo huu wa vyama vingi vya siasa, sisi ambao tulizaliwa baadaye tuliamini kwamba katika kutumia fursa hizi za kisiasa tungeweza kupeleka mawazo yetu na maono yetu ili kuweza kuisaidia nchi, na kwamba vyama vyote kwa mujibu wa katiba viko sawa, isipokuwa mawazo hayo yatatumika kusaidia nchi. Lakini nilichokiona huku niliko, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba, na kama itaitwa leo ni kusaliti, basi nasaliti ubinafsi na kundi la mabinafsi kwa ajili ya maslahi ya taifa. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapozungumzia leo hii nchi haizungumzii uhuru, na hii dhana ya kusema ukombozi wa taifa hili, ukombozi ulishapatikana wa nchi hii, isipokuwa tunazungumzia transformation, mabadiliko. Na haya mabadiliko ndio tunayoyahubiri sisi wapinzani siku nyingi, na katika vyama vingi vya upinzani, katiba zote nimezisoma na nilizielewa vizuri. Lakini ukienda katika uhalisia, Mheshimiwa Mwenyekiti, sio kile tunachokisema majukwaani ndicho tunachokiishi. Chunguzeni na nyinyi mtaona. Na bahati nzuri wamo humu waheshimiwa wabunge, wamo viongozi mbalimbali, wanafahamu wanaoishi na hao wanaojiita wapinzani, nikiwemo mimi. Maisha labda pengine tunayoyaishi kule na tunayoyahubiri wananchi kuwaletea maendeleo, mabadiliko na nini, unakuta mtu anayezungumza sana, lakini ukienda kwenye jimbo lake au eneo lake sicho anachokisema. Yeye anaishi kishetani wakati watu wanaumia.
Sasa kwa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua kwanza harakati zilizofanyika na uongozi uliopita, na natambua sasa hatua hii ya awamu ya tano jinsi ambavyo umefanya mambo makubwa. Ninaona kwenye mitandao ya jamii vijana wengi wanapoteza muda mwingi sana kuchallenge na kuzungumza vitu ambavyo havijengi. Ningetegemea taifa la leo, kwa maana ya vijana kama nguvu kazi ya taifa, tutumie bando zetu na muda mwingi kujadili sera ya elimu, tulete mawazo mazuri na kushauri kila wizara ili iweze kumuvu mbele, kuliko kujadili personalities. Upinzani wa leo tunajadili personalities na events badala ya kujadili matatizo jinsi gani tunayatafutia suluhu na kusonga mbele. Upinzani, Mheshimiwa Mwenyekiti, hauongozi nchi. Unayeongoza nchi ni wewe kupitia Chama cha Mapinduzi. Halina ubishi, na kwa sababu halina ubishi, kazi ya upinzani nilifikiri ingekuwa ni kutoa mawazo mbadala na kuchambua sera ili kuweza kuwa outsmart na nyinyi baadaye, ili muweze hata kuigilizia au kukopi ili tuone mbele na taifa linufaike. Leo hii upinzani umekuwa umegubikwa na ubinafsi, umegubikwa na kujiangalia umimi na makundi ya pale na hapa na pale. Ukizungumzia kuhusiana na masuala yanayosema ukabila, ukanda, sijui nini, ubaguzi, hizi ni friction za kisiasa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini ukienda na ukakagua vyama vyetu, huo ukabila utauona kwa sura zake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nisikulie muda mwingi na hiki kikao kina heshima yake kubwa sana. Niwaombe na kama mtanipa ridhaa, nijiunge na Chama cha Mapinduzi, si kwa sababu ya madaraka, ila kwa sababu naamini kwamba ninaweza kutoa mchango kama kijana nitakaposhauri mtu mwenzangu akifanya vizuri, ni nchi imeshinda. Ninawaona vijana wenzangu ambao tumekuwa nao kwenye nafasi mbalimbali za uongozi kwenye TAHLISO na vyuo vikuu na maeneo mengine. Wengine wamekuwa hadi wenye viti wa kamati ya Tanzanite. Huyu alikuwa ni rais wangu na mimi nilikuwa katibu mkuu wake by then. Lakini wapo na waona akina Jerry Silaa, wapo vijana. Hiki ni chama ambacho kinatoa fursa kwa vijana. Kwa upinzani, kijana ni kalai katika ujenzi wa gorofa. Ukijenga gorofa lako ukilimaliza, Mheshimiwa Mwenyekiti, na rangi zimekaa vizuri na magari yamepaki, kalai likionekana pale ni takataka. Basi niishie hapo Mheshimiwa Mwenyekiti, mbarikiwe sana.